Kisa eti muandaaji wa shindano ameshindwa kulipa gharama za hoteli, eti shindano limeisha, tumekatazwa kutoka. Unaongea na mimi au unaongea na simu? Nikamvutia waya huyo dada.
Halo.
Halo misi, mambo poa?
Eh, poa vipi?
Sudi Brown hapa.
Mm.
Uko wapi?
Halo?
Nasema uko wapi?
Ipo kambini, imeisha kama sitakuwa tangu mwezi wa kwanza
Kambi haijaisha tu. Na mko tangu lini? Ah, na kambi imeisha lini?
tarehe 31 mwezi huu hapa.
Watatu.
Mwezi wa tatu.
Ah, ni shindano gani hilo linaitwa?
Tanzania.
Acha, mashindano yameisha, mshindi amepatikana. Nyie mmezuiliwa tangu tarehe ngapi? Tarehe 1.
Yaani kabla tujaenda kwenye fainali, baba mwenye hoteli alikataa kututoa mle hotelini kwa ajili kwamba hoteli yake tukikaa pale miezi yote sijui haijalipiwa, sijui hela hawajaimalizia. Kwa hiyo ilikuwa tumefungiwa ndani, hatujafanyiwa makeup, hatujaenda saluni. Nikakaa muda na kuja akatuombea ruhusa, tukaruhusiwa, tukatolewa, tukapelekwa. Tumerudi kwenye mashindano baada ya kuisha kesho yake. Ukuja ametoa begi yetu ameyafungia, wamesema hatuachie na begi mpaka mtoe nini, mtoe pesa au tuwaite waandishi wa habari hapa. Mzaa mzaa kweli, nashangaa waandishi wa habari waliitwa, sijui ni wa kitu, sijui ni wa magazeti wale, sijui ni wa redio, tukuelewa. Yule baba mwenye hoteli akahojiwa, alafu ndo ikawa imeishia hapo yani. Wao viongozi wanatuambia kwamba tunaondoka kesho, tusubirie nauli. Tunasubiri kesho, tukienda sawa, tusipoenda tunakaa tunasubiri, tunataka hela zetu. Kikubwa tu ni pesa, hamna kingine.
Kwa kunyapia nyapia mmesikia mnadaiwa kiasi gani?
Inavyosemekana wamelipa hela nusu, hawajamalizia.
Halo?
Halo. Eh,
Naongea na Ibra.
ndio.
Ah, mwandaaji wa shindano la Miss Tanzania Top Model.
Eh, niambie.
Ibra bana, nimepokea bana malalamiko. Mimi naitwa Sudi Brown kutoka Clouds FM.
Unaitwa nani?
Naitwa Sudi Brown wa Clouds FM.
Eh, niambie.
Sasa chief, nilipokea malalamiko ya dada wanasema wamefungiwa hotelini.
Ni nani ambaye amekwambia watu wamefungiwa hotelini?
Wa dada kadhaa hivi.
Wadada wakina nani? Yani, can you just mention their name?
Washiriki jina kapuni.
Ni nani? Who called you?
Anaona nikitaja jina sasa si ameniambia ni muhifadhi jina.
No, it is better when you tell me who called you because hizi mambo za kiuniuni mwache mwe mnafanyia huko mtaani. Hakuna mtoto yuko kambini, watoto wote wako nyumbani kwao. Wewe unaponiambia kwamba amempigiwa simu, amempigiwa simu na nani amefungiwa? Who called you?
Niliongea nao Ijumaa.
Called you, nani ambaye amekupigia? Na Ijumaa, hiyo Ijumaa ilikuwa ni ipi? Kwa sababu hakuna hata mtoto mmoja yuko hapa Arusha. Na kama walikupigia Ijumaa, why you didn't call me on Friday? You call me on Monday. Acheni hizi mambo za Kiswahili.
Si ndo maana nimekupigia kaka.
I'm not happy with it. I saw on the magazine. I call all the models today. No one talked to anybody. I spoke to Aisha ambao wamewekwa kwenye magazine. No one called. At least we should be consulted. At least somebody came there to the lodge akaweza kuangalia. Mnaandika mambo ya owner of the hotel kwamba anatudai sisi. For what reason? For which mkataba aliokuwa nao? There is nothing like that. Eh? So let's just respect each other. Let's just build our friendship, our chochote kile ambacho tunatakiwa kufanya for the benefit of this country. Kwa kifupi tu kitu kimoja, hakuna mtu ambaye amefungiwa hotelini, watoto wote wako majumbani kwao, sawa sawa, na hatudaiwi na mtu, sawa sawa. Na hizo mambo zingine zingine hizo za kwetu za internal na models ziko, wote wameshaondoka, wote wameshaondoka, wote wameshaondoka.
Tangu lini? Wameondoka lini?
Wa mwisho wameondoka jana, wanne ambao nilikuwa na kazi nao hapa walibaki kwa sababu tulikuwa tuna kazi nao, sawa sawa.
Ah, na shindano siliisha tarehe 30 mwezi wa 3.
Sasa kwa tarehe ikishaisha tarehe 30 inakuwaje? Yani what are you yani no, yani no, yani what are you trying to come up with?
Na kuna press mwenye hoteli aliitisha wiki iliyopita.
Kama shindano liliisha tarehe 30, hiyo yani unataka kusemaje kwamba tarehe 31 au tarehe 1 ilikuwaje? Did you know their plans? Did you know our plans?
Muhudumu, nataka nionje msisimko wa Coca-Cola hapa.